Habari, naitwa Pierre. Tulipanda mboga yetu sukuma wiki na Chinese. Tukaona tunahitaji mboga ya tatu. Tuliandaa kitalu chetu tukapanda mboga yetu spinach. Spinach ilivyoanza kukua, I mean ilivyoanza kuchipua, tukaona mboga yetu zina banana. So tukaamua tutoe zile spinach tuweke kwenye bustani zake ili ziendelee kukua vizuri na kuzaa. Asante.
Kwa hiyo unachofanya nini hasa?
Hapa tunauweka udongo wetu sawa.
Okay.
Unaona hapa ni upande wa tatu hapa.
Na hiyo mimea iko wapi ambayo unataka kuipanda sasa?
Mimea yenyewe ni hii hapa.
Aha, okay, hizi ndo spinach zote.
Ndio.
Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Okay, utapanda ngapi ngapi huko?
Huu mnapanda tatu tatu.
Okay.
Ni madumu yote. Hapa nikipanda tatu hapa tatu na hapa tatu, jumla yake itakuwa jumla 9.
Okay, sawa sawa. Tatu. Okay, sawa sawa. Hivi vitalu kabla ya hizi bustani kabla ya kupanda mboga umezipa huduma gani?
Hapa tulizipa huduma kama maji, dawa na mbolea.
Okay. Sawa sawa. Mbolea ya nini imetumika hapa?
Hapa imetumika mbolea ya ng'ombe.
Ya ng'ombe. Okay, sawa sawa. Sawa sawa.
Hapo ni moja mbili. Basi moja moja sikate. Tatu.
Nimeona unajitahidi kuchukua na udongo hizo mboga unachukua na udongo. Kwa nini unachukua na udongo kutoka kwenye kitalu?
Nachukua na udongo wake ili kufanya yani kule maana mara kwanza tulipanda kwenye dumu jingine, kwa ile mboga itoke na udongo wake, kwa sababu itaweza ukija huko kwenye udongo mwingine utasaidia yani nutrients zile za mboga za yani udongo wa huku ziendelee kuwa na ile ile mboga yake kwanza.
Okay.
Mpaka hii mboga itakapozoea udongo wa huku tena.
Sawa sawa. Kwa hivyo kimsingi miche mingapi tumepata?
Hapa tumepata miche 12.
Kwamba ni miche mitatu kwenye kila
dumu.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo tuna miche 12 ya spinach hapa. Sawa, kinachofuatia baada hapa ni nini?
Kinachofuatia baada ya hapa kuweka udongo wake sawa na kurudisha kwenye position zake.
Aha, sawa sawa. Basi naomba tuoneshe jinsi gani unarudisha kwenye position zake.
Asante. Nitaonesha video nyingine jinsi ya kupanda mboga na jinsi ya kuzikuza mboga zetu. Asante.